Not in any capacity able to enter into any agreement with the executive, especially in a matter that is before court. The judiciary was not a party in that cause.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kule Mbeere North mambo yameanza kuchemka. Mbunge wa UDA Leonard Wamuthende sasa hivi yupo taabani kwa sababu mahakama imeanza kusikizwa kwa kesi ama petition ambazo zilikuwa zimepelekwa pale mahakamani kupinga ushindi wa Leonard Wamuthende, wakisema ya kwamba ni ushindi ambao haukuwa wa haki, na wakisema ya kwamba huyu Leonard Wamuthende alitumia majina tofauti kando na majina ambayo amekuwa akiyatumia hapo awali. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, zile ballot boxes pamoja na vifaa vingine vya kupiga kura zimefika kule Embu Law Courts, huku kesi ikitarajiwa kusikizwa tena tarehe 9 mwezi wa 3. Wananchi ndio watakuwa wanajua mbivu na mbichi ni nani ambaye aliyeibuka mshindi kwenye huo uchaguzi, kwa sababu kwa mara nyingine hizi kura zitabidi zihesabiwe tena, zikaguliwe upya ili ziweze kujulikana ni zile kura ambazo wananchi walipiga ama ni kura tofauti ambazo zililetwa pale ili kumwezesha Leonard Wamuthende aweze kushinda kwenye uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Kwa kweli watazamaji wangu, viongozi wa UDA walikuwa wanadhani ya kwamba wameshinda ili jambo, lakini sasa bila maamuzi ya mahakama Leonard Wamuthende hatuwezi tukasema ya kwamba yeye ndiyo kiongozi mteuliwa kwenye huo uchaguzi mdogo mpaka mahakama yenyewe, watazamaji wangu, iweze kutoa uamuzi wa mwisho iseme ya kwamba imemuidhinisha ama imemkubali Leonard Wamuthende kama aliyeshinda kwenye uchaguzi mdogo kule Mbeere North. Zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura na kwenye vituo vya kuhesabu kura, hizo fujo na ghasia, watazamaji wangu, zimewekwa kwenye record na kuna evidence ambayo inaonyeshana kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya UDA ambao waliingilia huo uchaguzi ambao, watazamaji wangu, hakuna kiongozi mwingine tofauti ambaye angestahili kuingilia pale. Sasa unaona serikali ya UDA na IEBC walishirikiana ili kumwezesha Leonard Wamuthende kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo, lakini sasa mahakama ndio msema kweli, na tayari unaona zile ballot boxes zimeanza kufika. Kura zitahesabiwa tena moja baada ya nyingine taratibu. Kama kuna makosa ambayo yatapatikana, basi sasa Leonard Wamuthende, watazamaji wangu, atajipata taabani na ushindi wake huenda ukakataliwa, kura ziweze kurudiwa tena ili mshindi kamili aweze kupatikana. Lakini je, swali kubwa ni hii kesi itachukua muda gani? Kwa sababu mahakama, watazamaji wangu, kama kawaida tu imekuwa ikijikokota sana kukamilisha kazi zake, sio eti ni jambo la kuharakishwa. Tumekuwa tukiona vile ambavyo mambo ya serikali yamekuwa ikijikokota, yanachukua kipindi kirefu. Sasa hatujui kama hili jambo la uchaguzi mdogo kule Mbeere North litaharakishwa, hizi petitions ziweze kusikizwa, Leonard Wamuthende ajulikane kama yeye ndio alishinda kwa njia ambayo ni ya halali, ama hii kesi huenda ikafika tena kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027, kwa sababu muda umebaki mchache sana ili wananchi warudi tena kwenye uchaguzi mkubwa wachague viongozi wengine tofauti. Lakini hacha tukuwe na imani, watazamaji wangu, ya kwamba haki itapatikana na yule ambaye alikuwa ameshinda kwa njia ambayo ni halali, mahakama itamdhihirisha hivi karibuni kuanzia tarehe 9, watazamaji wangu, mwezi wa 3. Hapo sasa kesi ndio zitakuwa zinasikizwa upya na tutakuwa tunajua ni nini ambacho kilitendeka kwenye uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, aweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo ambapo zile election material pamoja na ballot boxes zimefika kwa wingi ili ile kesi sasa ianze rasmi dhidi ya ushindi wa Leonard Wamuthende. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kwamba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
To that, so that we first remove the ballot boxes, then become completed.
Yes.
But the go observe, nobody will touch them.
Okay.
Can you
Yes. I'm wondering how you safeguard the newspapers.
The newspapers are very
See? The KIEMS kits. Yeah. They were in this one.
Actually hata tunaweza zi order hapa ziende zikiwa ordered. Yeah. We can order them here.
Ndio hii sasa.
Mm.
Now,
Yeah.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na ni kweli mahakama imeanza kuwa serious kweli. Ukiona zile ballot boxes pamoja na vifaa vingine vya kupiga kura vimefika pale, inamaanisha kwamba sasa makomishna wa IEBC wapo taabani na wale ambao walisimamia huu uchaguzi huenda wakijipata wakijibu maswali, hasa wale ambao walisimamia uchaguzi kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Wale maofisa wa IEBC ambao walikuwa kwenye hivyo vituo sasa lazima waandamane pale mahakamani, lazima wafike pale na wao waelezee kwa upande wao vile ambavyo huo uchaguzi uliweza kufanyika. Je, vile ambavyo walikuwa wamepanga ndio ilitokea ama kulikuwa na mambo yasiyo ya kawaida ambayo yalimwezesha Leonard Wamuthende aweze kushinda? Lakini IEBC, watazamaji wangu, ndio iliweza kutangaza haya matokeo, na kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba iko kwenye upande wa wananchi. Kwa kweli kama ingekuwa kwenye upande wa wananchi ingezitupilia mbali hizo kura na kupinga kuchaguliwa kwa Leonard Wamuthende na kusema ya kwamba hizo kura zirudiwe, kwa sababu kuna fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kipindi kile. Kuna viongozi wakubwa kama vile Geoffrey Ruku ambaye amekuwa akilaumiwa akikashifiwa kwa kuingilia huo uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na bado Leonard Wamuthende ndio anazidi kushikilia nafasi ya eneo bunge la Mbeere North, huku uamuzi tukisubiri kutoka kwa mahakama kuanzia mwezi wa tatu ili tuweze kujua kama yeye ndio ataendelea, uchaguzi utarudiwa, ama aliyeibuka namba 2 ambaye ni Newton Karish ndio atachukua uongozi mpaka mwaka wa 2027. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, kuhusiana na hizi taratibu ambazo zimeanzishwa na mahakama kutaka sasa kutafuta ushahidi dhidi ya kesi ambazo zimekuwa zikimwandama Leonard Wamuthende kwenye uchaguzi mdogo pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.